Pesi kidogo. Siku moja nilikuwa namuuliza mama, hivi uwezo wetu wa kutengeneza hela ni kiasi gani? Akasema unauliza kwa nini swali hili la kienyeji? Nikamwambia kwani hatutaki kuwa na hela? Nikasema eh. Nikamuuliza hivi hatuwezi jenga hiyo hisia. Nachotamani hapa ifute zile picha zilizosimama kwenye ubongo wako huku nyuma, zile picha za jana, juzi, mwaka ule na mwaka ule, ili uanze kujenga picha zinazokusukuma kwenda mbele. Haleluya, haleluya. Kwa nini nakazia hivi? Wakati mnajenga kanisa hili, kipi kilianza? Kipi kilianza? Eh? Ulianza msingi? Kipi kilianza? Ehe, wazo. Walisema tutajenga kanisa la kuabudia, halipo. Na hiyo ndio inaitwa imani. Lilianza wazo, tukasema tutajenga kanisa mahali hapa la kuabudia watu wasiopungua 300, na tukaweka na madhabahu yetu itakaa huku na waumini watakaa huku. Haleluya. Kilichofuatia hatukusema vipi, tukasema sisi tutajenga na tutaabudia. Kilichofuatia tukasema hapa ndipo tutakapokuwepo, na ndio maana leo tupo. Jenga mawazo yako kwanza kwa kuyavuta hisia yako. Mwenzangu, nimekukumbuka wewe. Haleluya. Nataka uelewe kitu tunapozungumza habari ya neno. Neno li katika ufahamu wako. Ufahamu huu usipofunguka ni vigumu mno ukasema unaenda mbinguni. Na ndio maana nilianza kwa kuuliza, kwa nini unatamani kutenda lililo jema lakini ulitenda? Kwa sababu dominant picture, picha iliyosimama huku kubwa ndio inakuvuta. Halo? Haya. Sema na mama yangu hapa. Unafahamu kwa nini mama? Watoto nasema waliniuzi sana. Hasa kale. Unaanza kukumbuka na siku hiyo ulipokwenda hospitali, na siku ulipopata shida. Unasema kangeelewa haka. Lakini yeye hakuwepo, ataelewaje? Haleluya. Kwa hiyo unachotakiwa mwambie huyu ni mwanangu. Haijalishi yuko katika picha gani. Alafu beba picha yako, mpeleke pale unapotaka wewe awe. Anza kumeditate ile picha yake. Muone huyu mtoto wa msaada. Na ili aonekane mtoto wa msaada, siku moja mshike na mkono, mwambie mwanangu bado nakupenda. Na wakati huo limelewa na suruali watoto wa kiume zinafika huko. Bado namshika mkono. Nasema lakini Mungu hakukuumba kuwa mbaya. Alikuumba kuwa ni mtoto mzuri. Tena wewe unayefaa, unayestahili kwa ajili ya watoto wa kwangu. Wewe ndio utaonekana kuwa ni kiongozi. Maana na Mungu anakupenda kama ninavyokupenda mama yako. Unaona picha unaojenga. Haleluya. Haleluya. Usiseme hili limeshindikana. Hiyo tunaita ni negative picture. Unajenga picha hiyo wanaita chanya, eh? Nisaidie mama, ni hasi. Hasi. Yaani picha unasema hii bwana, kama kuomba nimeomba. Kwa kweli kama kuomba nimeomba, na kwa kweli umeomba. Haleluya. Nataka leo nikuondoe pale ulipo ili uanze. Haleluya. Maana wewe simama, sema saa hii ni saa yangu mimi na Mungu. Ngoja nikwambie ushuhuda wangu. Fika mahali fulani tukaingia kwenye msitu. Tukajifungia watu 15. Kasema leo hapa Mungu mimi na wewe tu. Lazima kieleweke. Sisi tukaanza imba. Kaanza kuimba. Nikaona huku juu naona nyota tu. Nikaanza kushangaa hizi nyota zinatoka wapi? Kile lile lipembe lile. Nikaona malaika wameshika lipembe. Nao wanapuliza. Sasa hapo mimi hata ukinifinya sipo hapa duniani. Nachojua tu mimi ni mbingu na Mungu tu. Na wala sihitaji unisimulie wala unieleze. Wala sihitaji useme naimba sauti ya ngapi. Mimi ninachojua naimba habari za Mungu tu aliye mbinguni basi. Haleluya. Maana huhitaji wa kuthibitishe Bwana. Ukihitaji wa kuthibitisha wanadamu, umeingia kwenye mtego usiokuwa wako. Sema tu Mungu na ijulikane. Maana katikati ya wanadamu wapo wanaokusifu, na mimi nitakusifu, na mimi nitakuimbia. Ndio uliyenifanya na mimi nikawepo katikati ya wanadamu. Sihitaji kumwona mwanadamu mwingine zaidi yako Jehova.
Peke yako ndio mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, uliyeumba mbingu na nchi, na mimi nikawa ni mmoja wapo. Nani wa kutukuzwa na kuhimidiwa zaidi yako Yehova? Wewe ndiwe Mungu utoshaye uwezaye, uliumba warefu na wafupi, na mimi ukaniweka katikati yao, na ndio maana sasa hivi nakutukuza. Sina sababu ya kushuka zaidi hapa, zaidi ya kusema asante Jehova Shammah. Haleluya. Kwa nini? Pambana na ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mwambie jirani huko. Haleluya. Haleluya. Nimekupa ya kwanza, meditate the word. Halafu lisikilize neno na kulifanyia kazi. Sikiliza neno na kulifanyia kazi. Hatusomi, hatuji kwa kujifurahisha. Nachofahamu, wakipiga twanga pepeta, unaruka, unatoa jasho, unarudi nyumbani na shati mgongoni. Si nilicheza wakati wa msondongo BBC pale. Kwa naweka shati langu mgongoni wakati nasoma FM. Kwa najua nikitoka hapo na shati langu nimepepelea narudi nyumbani. Haleluya. Lakini sio neno la Mungu. Neno la Mungu halisi. Na uhalisi usimwangalie mchungaji ananionaje. It is your personal direction with God. Aliyosimama hapa wamesema kama watumishi wa Mungu tu. Wewe unachotakiwa umwambie asante kwa kutumia kinywa chake. Na mimi leo Mungu nimekuona, nimekusikia ukisema na mimi. Maana ulifungua kinywa cha mwanadamu, ungeweza ukafungua kinywa cha simba, ukafungua kinywa cha punda, ukainua na mawe yakasema. Ngoja nikupe ushuhuda, katoto ketu kalikuwa kadogo. Kakiwa kana mwaka gani? Devi alikuwa na mwaka mmoja. Akamtolea ushuhuda pasta. Kakiwa na mwaka mmoja. Sisi tukakaangalia tukasema, inawezekana. Ninyi ni wanadamu, Mungu ni Mungu. Haleluya. Haijalishi bwana. Wakiruka watoto wakituambia, sisi ni kusema hakika Mungu wewe unastahili. Sikiliza maneno, lifanyie kazi. Yumkini unahangaika kati ya kufanyia kazi na kulisikia. Umelisikia na kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka nimekwambia picha inasimama wapi? Hapa, shika huku. Sasa hii picha ya huku ndio inakuzuia wewe usimfanyie kazi. Mwambie Ibilisi, nimekuona. Maana nilimuomba Bwana. Nilisema mimi nakuomba hiki cheo ili wajue kwamba yupo mtu ambaye anatumikia habari ya Kristo Yesu. Haleluya. Nikasema kama ni kwa ajili ya mshahara, futa nafunga, sihitaji. Haleluya. Na ndio maana ukinikuta mahali pengine hapa najua kidogo. Ukinikuta mahali pengine toka asubuhi mpaka jioni navaa kiatu kanisani. Kwa nini? Kwa sababu mazingira ninayotembea haniruhusu kuvaa kiatu. Kwenda kuhubiri pale Kambala. Kambala, mama sasa nimwambia niweke hilo shati liwe ni kumbukumbu. Akasema wewe unataka kumbukumbu kwa ajili ya nani? Mimi nitaka kumbukumbu kwa wanadamu. Kwa nakwenda huko wakati wa Pasaka, madaraja yote yamebongonyoka. Fika mahala nikaanguka. Kwa sababu ilibidi lazima nitangulie mbele. Nicheki hapa gari inaweza kupita. Nikamwambia dereva njoo twende. Sasa kumbe nimekanyaga vibaya chini te. Nikaanguka, nikainuka. Nikasema asante Bwana Yesu, kumbe unaweza hata ukaniangusha kwenye matope, lakini uzuri wako kunivunja miguu. Kwa hiyo mimi nitaendelea tu. Tukafika mahali sasa utavaa viatu sana.
Kwa kunisamehe kwa maneno yote niliyonena kinyume na watumishi wako, kinyume na watu ulioumba kwa sura na mfano wako. Bwana Yesu, asante kwa kunifanya tena upya. Ninaanza na wewe hivi leo. Naomba neema kutembea na wewe kuanzia hivi leo hata utakaporudi kuja kunichukua. Niwezeshe Bwana Yesu, nipe neema yako, mpe neema yako jirani yangu huyu, nipe neema katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Hebu mpe Bwana Yesu makofi, alafu kae pale ulipo. Kaa tu kwenye kiti pale ulipo. Wow. Mungu mkuu unayeweza kujibu, ikajulikana wewe ni Baba juu ya maisha yake na juu ya maisha yetu wengine wote, kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Bwana.